Baba la baba. Niwakaribishe katika episodi ya 6 hii hapa, baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 5. Sasa mtoto anamtafuta mwenye kitabu hichi aweze kumpatia. Sasa kata anafika hapa, mara ghafla anapeleka macho, anajiona amekaa pale.
ये कैसे हो सकता?
Sasa inawezekanaje?
मैं विद्यालय की कक्षा।
Mimi nimekaa hapa nasoma kweli? Anashangaa kitabu ndio hiki hapa. Anaambiwa njoo. Kageuka huku na huku. Njoo. Mimi huyu. Wewe njoo. Binti kaitwa sasa. Haikabidi sasa aelekee kule alikoitwa na nafsi yake aende akasome.
कौन है तू?
We ni nani?
अरे ये तो वो तमाशे वाली लड़की है।
Huyu ndio yule binti aliyetuletea shida yule.
क्या कर रही है?
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
आशा करती है।
Akaambia huyu ndio yule wa mitaani, yule anazunguka zunguka na anacheza cheza michezo yake na akiwa na wazazi wake huyu.
हाँ भिखारी
Ndio huyu. Sasa hapa kafuata nini? Oh, huyu kaja kuiba huyu.
है, चोर है।
Wakaanza kumuita mwizi, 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 mwizi.
एक चुप।
Hebu kimya.
खाना मैंने नहीं हूँ।
Nimesemaje? Mimi sio mwizi.
इतनी हंसी क्यों आ रही है?
Kwa nini mnaniita mimi mwizi?
सबके आगे।
देखो की किताब है।
Sababu za kuniita mwizi ni kitu gani? Amba sasa kitabu ni cha kwako, mbona ulichokibeba?
चारू नाई भिखारी।
Anasema hivi nyinyi mmechanganyikiwa. Hichi kitabu sio cha kwangu mimi. Mwenyewe hichi kitabu kakidondosha nimemletea mimi.
टेढ़ी बात करता है ना, उसे सीधा करना बहुत अच्छे से आता है चारू को। और ये जो किताब है ना, ये किताब मैं सिर्फ लौटाने आई हूँ,
Yaani mnashindwa kuniuliza kwamba hichi kitabu mimi nimetoa wapi, nimekileta huku, mnaanza kunishambulia tu mimi ni mwizi. Sasa mimi niibe kitabu cha kazi gani?
ढूंढ रही हूँ बस।
Namtafuta mdada mwenye hichi kitabu, ndio maana nimekuja hapa nimpe kitabu chake.
मैंने कहा ना मैं झूठी।
Mwongo mkubwa wewe, mwongo wewe.
चुप।
Hebu kimya.
शांत हो जाओ।
Hebu kimya nye. Nini shida hapa tena?
मास्टरनी जी ये चोर है, ये किताब चुरा रही थी।
Wakaambia mwalimu huyu ni mwizi, kaiba hicho kitabu. Kaambia umetoa wapi hicho kitabu?
जी Charu,
Akaambia mwalimu samani, mimi naitwa Charu.
और मैं ये किताब लौटाने के लिए।
Nasema nimeleta hichi kitabu.
जी ये झूठ बोल रही है, बोल रही है।
Huyu ni mwongo huyu.
चारू डरती नहीं, डर
Charu siku zote hajawahi kuaga mwongo hata siku moja, wala hajawahi kuogopaga chochote, sawa?
नहीं है।
Mimi sio mwizi na sijaiba chochote, nimesema sijaiba.
नहीं जी मेरी बात का
Madam Ji, naomba uniamini ninachokwambia.
मैं सच में अब लौटा।
Naongea kweli? Hichi kitabu mimi nimeleta, sio cha kwangu mimi hichi kitabu.
लड़की यहीं का
Kuna msichana mmoja amekidondosha, sijui yuko wapi, yule pale.
वो नीले कपड़ों वाली
Yule mwenye nguo ya blue yule.
बाहर गिर गई थी।
Ndio kitabu chake mimi. Akaambiwa ndio. Kabidi binti angalie kwenye mfuko wake.
नहीं है
Nasema mbona mimi sina kitabu changu kweli?
तुम्हारी ये इतनी।
Hiki ni cha kwako, hebu kiangalie. Kabidi afungue kile kitabu jina.
जी master
Anasema ndio mwalimu, kitabu hiki ni cha kwangu.
शायद गई थी।
Na kwa nilidondosha. Asante.
क्यों?
Kwa nini?
अब तो तुम सबको विश्वास हो गया तो चोर नहीं।
Sasa mmeshaamini tayari eh? Ya kwamba mimi sikuja kuiba hapa, sawa?
अच्छे से जान,
Mimi nilileta kitabu hiki, mimi najijua vizuri sana, mimi tabia wizi sina na sijafunzwa kuiba.
सीखने से मिल
Nilifunzwa mimi.
अरे वाह, बहुत अच्छी सोच है तुम्हारी।
Ariva, mwanangu unawaza vizuri sana.
Master ने।
Asante sana mwalimu.
और आप देखिएगा एक दिन ना मैं इन सबसे अच्छी दिखा,
Hebu angalia. Siku moja nitakuja kuwafundisha watu wote hawa kitu kizuri sana, watakuja kuniamini. Leo wananiona mimi ni mwongo.
ताकि अपने जैसे हर बच्चे को ना विद्यालय भेज सकूं।
Anasema lakini ndoto yangu mimi nantuma kwamba siku moja nitakuja kusoma shule nzuri kama hizi.
डरू चारू ने मंदिर के बाहर तमाशा करते हुए सुना था।
Naamini hivi uwaga unasikiaga maigizo fulani uwaga anafanyikaga nje ya hekalu. Basi mtu anatembea na kamba, basi mimi ndo huwa natembea na kamba.
कभी सच बोल।
Lakini hayo yote nayafanya, nafanya kwa sababu ya ujasiri. Mimi napenda kuwa mkweli na sipendi kuwa mwongo, alafu mimi jasiri. Sasa huku upande wa pili binti anaambia sema ukweli. Nani aliyekuletea matatizo darasani? Sema ukweli. Hawa wanamtikisia vichwa tu.
माफ कर दीजिए।
Samahani mwalimu, naomba niondoke.
मासी माँ यही तीनों।
Anasema mama, hawa wanafunzi wote unaowaona hawa ndo walioniletea matatizo mimi wote hawa.
Mama akashangaa. Binti kapata wapi ujasiri wa kuongea?
शाबाश दुर्गा,
Vizuri sana Durga. Vizuri. Lakini ujasiri umetoa wapi?
इतनी हिम्मत आई कहाँ से?
नहीं मासी, किसी की आवाज
Anasema hata sielewi mama. Nimesikia tu sauti ikiniambia kwamba acha uoga, kuwa mjasiri, kuwa mkweli upate haki yako.
अन्याय कर, इसीलिए झूठ के
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona kwa nini niongope?
लिए और सच बोलने।
Bora nizungumze ukweli. Ndio maana nikaamua niseme ukweli. Huo ndio ukweli.
एकदम ठीक।
Mama anasema hakika kila kitu kiko sawa. Umenifurahisha sana mwanangu. Nimevutiwa sana. Sasa nyie kazi mnayo.
शाबाश मेरी बहादुर।
Wanafunzi hawa wamevaa mavazi ya utawala wa kizungu, yani utawala wa Mwingereza.
आज तो
India ilitawaliwaga na Mwingereza bwana.
तेरी
Tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka 1907 ndio walipata uhuru hawa. Wakaamua kujitawala. Hapo ndipo Mwingereza aliamua kuachana kabisa na masala ya Wahindi na akaenda kuendelea na maisha yake. Kumbuka hapa, huu ni mwaka 1947, lakini bado kuna ile chembe chembe. Unajua mkitawaliwa watu hawawezi kuondoka moja kwa moja, bado wataendelea kuwepo na ofisi zao zitakuwepo mpaka pindi utakapoamua kuondoka kabisa. Mkishaunda serikali ya mseto na mkajichagua na mkawa na madaraka thabiti kabisa, kila kitu kimekuwa sawa, basi hapo ndipo wenyewe wanawaachia madaraka yenu.
क्यों आज
Leo ilikuwa ni siku ya Raksha Bandhan.
मेरी मिष्टी दोई ने हिम्मत दिखाई है।
Binti mama anasema leo mtoto wangu kanionyesha ujasiri wa hali ya juu sana, nimejisikia faraja kubwa sana. Leo ni siku ya Raksha Bandhan. Rakika wanasemaga Raksha Bandhan ni kamba
है। अच्छा मालकिन, आज बाहर जा सकता हूँ क्या?
ya ulinzi.
आज रक्षाबंधन है ना, तो
Bali basi ni sawa kwa sababu leo ni Raksha Bandhan. Basi hamna shida kama basi sawa.
जाते जाते ना उनके लिए भी रसोई से रसगुल्ले की हंडी।
Basi hamna shaka, wewe nenda kaweke kule jikoni mara moja. Binti anakumbuka anasema kumbe leo Raksha Bandhan.
देवी,
Siku hiyo Durga alimwambia mdogo wake, alimwambia ndugu yake Devi, akamwambia Devi utakuwa pamoja na mimi, kaambia milele nitakuwa pamoja na wewe.
तू कहती थी ना देवी कि तू मेरी रक्षक है
Sasa anamuuliza mdoli wake, anamwambia Devi waga alishaniambiaga Devi kwamba yeye ndo mlinzi wangu. Sasa hizi raki zote ziko hapa. Pale kwenye kiboksi ziko raki 4. Hii ndo raki ya 5 sasa. Huu ni mwaka wa 5. Hawajakutana, hawajakaa kama ndugu sehemu moja.
ना, तो ये सारी राखियां मैं तुझे एक ही बार में बांध दूंगी।
Shughuli kweli kweli.
तू हर साल राखी क्यों खरीदती?
Sasa huyu anaambia wewe unashikashika raki ya kazi gani?
क्यों कोई मुझे भी राखी बांधे?
Anasema hii raki ni kwa ajili ya kufunga.
नहीं पता।
Sasa wewe una kaka, sasa ufunge. Raki wanafungiwaga wanaume, wewe unaye kaka. Nani kakwambia hivyo?
कहाँ लिखा है कि
Niambie kulikoandikwa kwamba raki anafungiwa mwanaume tu. Sema.
बहन भी तो भाई की रक्षा।
Anasema hata dada pia si ndugu vile vile. Namfungia dada yangu ndio, kwani shida iko wapi?
दुर्गा माँ, काली माँ क्या नहीं करती हमारी रक्षा?
Anasema Durga ma Kalima wote wanasemaga hivyo siku zote kwamba undugu ni undugu tu, haimaanishi kwamba eti sijui, hamna kitu kama hicho.
मुझे करूं।
Haya.
तू बस नौटंकी कर।
Sasa mama anasema jamani, hebu malizeni maigizo yenu basi. Mi hapa nilipo nina njaa hata sielewi hata.
कल दरबे में बंद कर दिया तो भूल गए?
Unakumbuka nilikufungia kwenye kibanda jana umesahau? Binti akakumbuka.
काम चोर कहे की। चल।
Sasa rudia tena ujinga unaofanya hapo, nitaenda kukufungia kwenye kibanda sasa hivi.
मेहरबान कदरदान, थाम लो अपनी सांस क्योंकि है नाश्ता
Mara ghafla dingi la madingi limekuja, anamwambia sasa nimeleta kitu special, chai ya kizungu na mkate wa kizungu.
दाल
Hii hapa sasa.
हाँ,
Eh?
ये अंग्रेजी वाला।
Anasema mbona ni ya kizungu?
अरे बाकी
Umetoa wapi tena?
नहीं दिया रे।
Eh?
और ये अंग्रेजी वाली चाय।
Na hii ni chai ya kizungu hii.
अरे चाय।
Chai ya kizungu, mkate wa kizungu.
बीरड़। अरे माँ, ओ महारानी जैसा।
Wanaitaga bread, bread. Anasema se, hebu acha leo nileta mkate wa kizungu ase.
हाँ, क्या स्वाद है।
Ah. Hakika peparanu inanukia poa.
अरे
Anasema vipi? Unashangaa nini? Ambia watoto. Mama anajijali peke yake, hajali watoto. Sasa ngoja kwanza hao watoto wasio wakaja wakaona huu mkate. Subiri, wenyewe unajua kunipaje mbele ya watoto unashindwa kuniita nje.
चुमकी।
Wewe Chunki. Shika hii.
जोर लगाना पड़ता है।
Na wewe kwa sababu umeenda kuleta,
इले।
shika hii.
अरे
Hey, hiyo inakutoa hii ndogo.
ए काम चोर,
Wewe gamcho. Shika. Kamrusha kama mbweza. Shika. Binti alikabidhiwa ule mkate akaudaka kama hivyo.
बाहर जाके खाओ।
Haya, mkale nje.
उठो।
Nyanyukeni mkale nje huko. Kumbuka hii ni episode ya 6. Twende katika episode ya 7 tujue kipi kitakachofuata.